Zungumza na kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo. Assalamu alaikum.
Salam wa barakatuh.
Kwema.
Aha.
Bana, Simba imemaliza dakika 90 kwa ushindi. Kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa kuhusu mabadiliko ya kiuchezaji, mabadiliko ya kiufundi. Tangu timu imeshikwa na Benchika, ni mabadiliko gani umeona kwenye kikosi cha Simba especially tukigusa mchezo wa leo?
Ya, kuna mabadiliko ambayo ni automatic. Automatic kwa sababu technical bench au mwalimu unapobadilika, wachezaji wana tend kubadilika pia, kwa sababu yani wanataka kumuonyesha mwalimu kwamba kuna nini kwenye plate yake, kwa sababu pale mwalimu anapobadilishwa tu kila mchezaji anakuwa kwenye plate yake hana kitu, kwa sababu mwalimu aliondoka ndio alikuwa anajua wewe umemwekea nini kwenye sahani yako. Kwa hiyo sasa unajitahidi kuweka kwenye sahani ili mwalimu aone kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki. Kwa hiyo that is automatic, na utaona work rate ya kila mchezaji ilianza kuimarika kwenye mechi waliocheza na Jwaneng. Ndio maana ilikuwa mechi ya kwanza ya mwalimu. Mechi iliyofuata ilikuwa na Wydad away pia. Na unaweza ukaona watu wote watakubaliana kwamba that was mechi ambayo ilikuwa Simba hawajaicheza kwa muda mrefu kwa kiwango kile. Lakini mechi hii imeprove kwamba Simba sasa wamerudi kwenye ule uwezo wao wa kawaida, kwa sababu unajua hii namna ilivyocheza leo Simba ndo namna ambavyo Simba wamezoea kucheza, sio? Lakini unaweza kuona mwalimu kuna sehemu fulani timu ameipush imefika, lakini kuna kitu haamini kama Simba wamefika kwenye standard anayoitaka yeye. Ndio maana kama utaona vizuri, kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha kushindana mbinu za mchanganyiko za namna unavyozuia na namna unavyoshambulia, na akafanikiwa kupata magoli mawili dakika 45. Alivyorudi kipindi cha pili akataka kuonyesha namna ambavyo kwa sababu kwanza work rate za wachezaji zilianza kupungua. Chama alishuka, Onana alishuka, kuna wakati amekaa mwenyewe chini mara mbili. Mwalimu akaamua kufunga game tu, akaweka upande wa kulia mabeki wawili, upande wa kushoto mabeki wawili, juu Israel, chini Shabalala, juu Duchu, chini Kapombe. Akaongeza na center back mwingine, wakacheza center back watatu, mabeki uwanjani wakawa saba kwenye timu ya watu 11. Maana yake wasiokuwa mabeki walikuwa watu wanne tu, sio? Maana yake hapo alikuwa message alisend kiwanjani kwamba game tunafunga sisi, tunataka kulinda mabao yetu mawili. Lakini audience kuona, kuna wakati audience ilikuwa inataka watu waendelee kushambulia, lakini message iliyokuwa imekwenda kiwanjani ni just keep the ball, msiwape vision ya goli. Kwisha, ndio kilichokuwa kinatokea. Watu wanakwenda juu, wanatunza ile vision ya goal mpaka wamepata magoli yao mawili, wameyalinda, alama tatu, is well and good.
Kwa mabadiliko hayo ya kiufundi na matokeo ambayo yamepatikana, unaiona Simba ikifanikiwa kuvuka hatua ya makundi msimu huu?
Yeah, kwa stage hii nadhani wanaweza, kwa kiwango walichokionyesha leo nadhani wanaweza wakavuka. Wanaweza wakavuka, sio rahisi, lakini dakika 45 za mwanzo walivyocheza, sioni Jwaneng watatokaje kwenye kiwanja hiki.
Inawezekana.
Na I can say wanaweza wakaenda wakapata matokeo mazuri na ASEC away. Kwa sababu kama ungekuwa spirit iliyowekwa leo na mbinu zilizowekwa leo kiwanjani, ingekuwa ndo mechi ya kwanza na ASEC imefanyika hivi, I can tell you saizi Simba ungekuwa unaongoza kundi. Yep. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Simba wanaweza wakavuka kwenye kundi hili kwa mbinu tulizoziona kwenye kipindi cha kwanza.
Una nafasi ya kumtaja nyota bora wa mchezo. Kwako ni nani ambaye anakuja kichwani kwa haraka haraka?
Onana, 2 clear chances, 2 goals, clinical finisher. Ushanaelewa? Na kuna mtu aliwahi kuniuliza nikamwambia kwa nini Onana anacheza mpira? Tunacheza nyakati mbili. Tunacheza wakati tunao na tunacheza wakati hatuna. Ana faida zaidi tukiwa hatuna, lakini leo amenionyesha upande mwingine kwamba akiwa kwenye goli is a clinical finisher. Sasa unamwekaje nje mchezaji wa namna hiyo? Kama hatuna anaweza kucover distance over time. Sio? Kwenye mpira ni distance over time, distance over time. Kuna umbali kiasi gani, utatumia muda gani kucover hiyo distance? Tukiwa hatuna mpira unafanyaje? Tukiwa nao unafanyaje? Tukiwa nao ameonyesha ana create chance, anapewa, anafunga. Si ndio? Hatuna, anarudi ndani, anakimbiza mtu, anaenda na slide, akigusa mpira, he is dead, amekaa chini, mwalimu anasema yule amemaliza. Ndio mwalimu anachokuambia kwamba bwana nenda kacheze to the maximum, ukiisha na mchezaji nje. Amefanya hivyo, amekufungia goli mbili. What else unataka kutoka kwa mchezaji? Kulikuwa na chances ngapi hapa zimepatikana? Mshambuliaji wa ASEC amepata yule mweusi wa Wydad amepata clear chances tatu na zote zimesababishwa na goalkeeper.
Wa Wydad. Hajatumia hata moja.
Wakati unajua watu wanamsifia goalkeeper kwamba hey, bonge la goalkeeper, lakini wakumbuke amesababisha.
Upande wa pili. Ndo technically goalkeeper anapaswa kufanya hivi. Alipopunch mpira ukarudi ndani, mshambuliaji akababua. Sawa? Kama unamkuta tu finisher, yake anakuwa hivi. See that? Kuna cross imepigwa alafu akashindwa kwenda, akina Che Malone wakalalamika kwa sababu ilivyoshuka tu mtu kazima. Anataka kufunga kababua mguu ikawa kona. Kama watu wako makini, hizo ni goals. Kipindi cha kwanza kingeweza kuisha Wydad 3 Simba 2, lakini kulikuwa na clear chances zimesababishwa na faults za goalkeeper. Thank God wale walikuwa wanababua kwa wanakupiga na mpira sio mkuki shehe, hautoboi.
Kwako Ayoub Lakred hajakuwa na mchezo mzuri leo.
Anakuwa na mchezo mzuri kwa sababu ya hizo saves, unajua zinahesabiwa hata mpira ukikupiga. Sawa? Lakini yeah, ni save.
Yes, ni save.
Lakini mkikaa na mwalimu anakuonyesha this is your fault. Hapo utakiwa ufanye hivi sio hiki. This is your fault. Badala ya kupunch mpira ukaenda nje au ukawa kona, you punch the ball ukarudi ndani kwa mshambuliaji. That is clear mistake. Sawa? Alidaka goalkeeper huku kipindi cha pili aliudaka, yani ameupunch mpira akapunch miguuni kwa mtu. That's a clear fault ya goalkeeper. Lakini hatuwezi kuiona leo kwa sababu yule mtu aliyotakiwa kutumia hiyo nafasi kapiga mpira nje. Kama ungekuwa umeingia goli, that's a clear mistake kutoka kwa goalkeeper. Ninachoweza kukwambia ameimprove kiasi cha kutosha. Sawa, lakini kuna mistakes ambazo zinaendelea kutokea, anapaswa kuclear.
Mimi nikushukuru sana Jim.
Thank you very much.
The voice of the voiceless. Ni.